Amen. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe na Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Namshukuru Mungu kwa sababu ametujalia tumepata neema nyingine ya kipekee kabisa kujumuika pamoja na kuungana pamoja mimi na wewe hapa madhabahuni kwa ajili ya kuendelea kutengeneza na kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia, na mimi naitwa Innocent Mashauri. Ni furaha yangu kuendelea kusikilizwa na wewe, ni furaha yangu kuendelea kuachilia haya mafundisho na yanakufikia mahali popote ulipo. Mungu akubariki sana kwa wewe ambaye umeendelea kutusikiliza, umeendelea kufuatilia mafundisho haya ambayo yana msingi wa kukutengeneza na kukuimarisha zaidi kwenye swala zima la imani, lakini pia zaidi sana kuyatengeneza mahusiano yako binafsi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna muda ama kuna nyakati, naweza nikasema hivyo, unaweza ukaja ukajikuta uko peke yako kabisa, hakuna support pembeni kulia, hakuna mtu anaweza akakushika mkono, hakuna mtu anaweza akakuombea, hakuna mtu anaweza kafunga kwa ajili yako, hakuna mtu anaweza katoa sadaka kwa ajili yako. Unaweza ukaja ukakutana na hayo mazingira. Kwa hiyo kama haujajengewa msingi mzuri wa wewe kumwamini Mungu personal kabisa, inaweza ikakuletea shida. Inaweza ikakuletea shida. Kwa hiyo tunachokifanya hapa madhabahuni wakati wote na majira yote ni kuhakikisha tunatengeneza na kuimarisha mahusiano yako binafsi kabisa pamoja na Mungu wakati wowote. Uwe tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Imempendeza Mungu, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wiki mpya hii. Ni Mungu mwaminifu sana, ametujalia mimi na wewe tumeweza kuingia kwenye siku mpya, ni kwa utukufu wake. Anaendelea kutuacha tukiwa hai, tukiwa wazima, kwa sababu kuna makusudi ambayo anataka tuyatimize hapa duniani. Nimekuwa nikisema hivyo, hatupo duniani kwa bahati mbaya na hatujaja duniani kuzurura. Bwana Yesu asifiwe sana. Lipo kusudi. Ukiona unalala unaamka, lipo kusudi. Kama haujajua kusudi lako duniani, rudi magotini, rudi kwenye maombi, mwambie Mungu na atakuonyesha kabisa. Mwambie Mungu, kusudi langu ni nini? Naishi duniani kwa sababu ipi? Yaani kitu gani natakiwa nikifanye duniani? Kwa sababu watu wengi wamekuwa wakizunguka sana, watu wengi wamekuwa wakihangaika sana. Unajikuta unafanya hiki, hakileti matokeo, unaacha, unafanya hiki. Na kadri unavyozidi kufanya hivyo na miaka yako inazidi kwenda, unazidi kukua, hakuna mafanikio unayapata. Na wakati mafanikio yako yapo kwenye barabara ambayo Mungu alikutengenezea endapo utatembea kwenye kusudi lako. Sijui kama unanielewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumejikuta tunafeli katika kupata mahitaji yetu, tunahangaika, wakati mwingine tunamlaumu Mungu, wakati mwingine tunatumia nguvu ambazo sio halali, tunaweza tukaenda mpaka kwa waganga kienyeji, wakati mwingine tunahisi pia mpaka tumelogwa. Kwa nini? Kwa sababu hatupati yale mahitaji yetu, wakati mahitaji yanapatikana kwenye barabara ya kusudi lako, kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako utembee nalo hapa duniani ama uishi nalo hapa duniani. Kwenye hiyo barabara sasa ndo kuna matokeo. Kwenye hiyo barabara ndo kuna mume, kwenye hiyo barabara ndo kuna mke, kwenye hiyo barabara ndo kuna majumba, kwenye hiyo barabara ndo kuna magari, kwenye hiyo barabara ndo kuna fedha, kuna biashara kubwa. Kwenye hiyo barabara ya wewe kuishi na kutembea kwenye kusudi la Mungu. Nilikwambia tutapata nafasi ya kuja kuzungumza sana zaidi kuhusiana na kusudi. Kusudi ni somo pana pana pana. Na namshukuru Mungu kuna mtumishi mmoja aliandika, anasema siku utakapojua kusudi lako duniani ndo siku ambayo utaanza kuishi. Na nilimuelewa vizuri sana. Nilimuelewa vizuri sana. Nitakuja kukutambulishia kwa kitabu. Siku ulipo ama utakapolijua kusudi lako ndo siku ambayo utaanza kuishi duniani. Kwa sasa hivi watu wengi kwa sababu hawajayajua makusudi yao wamejikuta wanatapatapa. Ndio maana unakuta anaingia kwenye kampuni anafanya kazi inashindikana, anatoka anaingia kwenye kampuni anafanya mambo yanabadilika, anaingia hapa, amejikuta anahangaika sana, anahangaika kwenye area mbalimbali, kwenye mahusiano anahangaika, kwenye kazi anahangaika, anaanzisha biashara hii anahangaika, inashindikana, anaenda hapa, mahangaiko yanakuwa mengi. Na wakati mwingine unaweza ukaanza kuleta mahitaji yako madhabahuni, tukuombee, tunakuombea, tunapambana na wewe, tunakubeba kwenye maombi, lakini kumbe ni swala tu la wewe kusimama kwenye kusudi lako. Wengine wanayajua makusudi yao lakini wamegoma kabisa kuyafuata. Nataka nikusaidie kitu kimoja. Mungu anapokutambulishia kitu kwenye maisha yako, usiogope kukifuata, kwa sababu yeye ndo anajua atakitimiliza vipi. Yeye ndo anajua atakusaidia vipi, kwa sababu yeye ndo ameintroduce hiyo idea. Sijui kama unanielewa vizuri. Yesu ndo ameintroduce wokovu. Nikupe mfano wa wokovu. Yeye ndo ametuletea wokovu. Kama ametuletea wokovu, na wakati mwingine inaweza ikawa ni jambo gumu sana kibinadamu, sijui unanielewa, lakini kwa sababu yeye ndo ameuleta wokovu, inamaanisha kwamba yeye ndo atatusaidia namna gani tunapaswa tuishi katika wokovu. Sijui unanielewa. Na ndio maana leo hii tunaweza. Kwa nini? Kwa sababu yupo anayetuwezesha. Aliye ndani yetu ni mkuu kuliko, anatuwezesha. Tunaishi maisha ya wokovu, tunaishi maisha matakatifu, na inawezekana kabisa. Na ujana tulionao, na ndoa tulizonazo, na usingo tulionao, inawezekana kabisa kuishi maisha matakatifu. Kwa hiyo wakati mwingine tuendelee kumwamini Mungu. Sasa kitu ambacho nataka nikufundishe na nikuelekeze, tusizungumze mambo mengi sana. Nataka tujitahidi sana kuimarisha na kutengeneza mahusiano yetu pamoja na Mungu, hasa kwa wiki hii mpya.
Ndani ya siku kadhaa hapa tuhakikishe kabisa tunafundishana ni namna gani tunaweza tukaimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nikusomee neno la Mungu kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 15. Ukipata nafasi unaweza ukasoma mpaka wa 20, lakini naomba nikusomee mstari tu wa kwanza hapo. Neno la Mungu linasema, mkinipenda mtazishika amri zangu. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ziko amri, ziko taratibu, yako maelekezo, zipo kanuni ambazo mara nyingi sana nimekuwa nikizitaja na kuzielezea kwako. Ikitokea ukaanza kuzifuata hizo kanuni, ukaanza kufuata hizo taratibu ambazo Mungu mwenyewe anataka uzifuate, itaonyesha dhahiri kabisa kwamba unampenda. Unajua upendo ni kanuni, upendo ni mbinu. Hata tukirudi katika maisha yetu ya kawaida kabisa, upendo, kwenye upendo wetu wa kawaida ambao tunapendana hapa duniani, upendo umebebwa na vitendo, haujabebwa na maneno peke yake. Upendo una vitu vingi sana ndani yake ambavyo ndo vinasaidiaga mara nyingi sana kuimarisha upendo. Sijui kama unanielewa. Upendo unabebwa na mahusiano yaliyojikita kwenye mawasiliano. Mawasiliano ndio kitu kikubwa sana ambacho kinabeba upendo. Watu wakiwa hawawasiliani, mawasiliano yakiwa dhaifu, yakiwa ya tabu, hakuna mawasiliano kati yenu, afu mnasema mnapendana, kuna upendo. Hakuna upendo. Upendo unajengwa na kuimarishwa zaidi na mawasiliano. Kabla ya kuja kwenye kuelezea vitu vingine, nataka tustiki kwanza kwenye mawasiliano. Wewe unawasiliana vipi na Mungu? Ama Mungu anawasiliana vipi na wewe? Kuna hivi vitu viwili. Kuna swala la wewe kuwasiliana na Mungu, kuna swala la Mungu kuwasiliana na wewe. Hivi ni vitu viwili tofauti. Na kuna swala la kuomba na kuna swala la kusoma Biblia. Kitendo cha wewe kuomba ni kitendo cha wewe kuwasiliana na Mungu, na kitendo cha kusoma Biblia ni kitendo cha Mungu kuwasiliana na wewe. Na haya mawasiliano tunayoyazungumzia yanatakiwa ya mawasiliano ya pande mbili, ya pande mbili. Sio tu kila siku tu mtu mmoja anapiga simu. Yaani wewe anayepiga simu tu ni mwanaume. Yaani mwanaume ndo anapiga simu. Wewe mwanamke hauna time. Au wakati mwingine mwanamke ndo yuko busy. Asubuhi atapiga simu yeye, mchana atapiga simu. Asipopiga simu upande wa pili haupigi simu. Kuna tatizo hapo. Kuna tatizo hapo. Kwa hiyo mahusiano ni lazima yawe ya pande mbili. Pande mbili zinakuwa zinapishana hivi, zinapishana hivi. Anapiga huyu asubuhi, anapiga huyu mchana, anapiga. Hapo ndo panaimarisha na kutengeneza upendo, mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna swala zima la wewe kuwasiliana na Mungu na kuna swala la Mungu kuwasiliana na wewe. Sijui kama umejikuta ama umeshawahi kukuta kwamba hivi vitu na vibalance kwa pamoja. Wengi sana tumekuwa tukigo deeper katika maombi, tukiwekeza nguvu kubwa na nyingi zaidi katika maombi, lakini katika swala la sisi kumsikiliza Mungu anasema nini, ambapo ni lazima tusome neno la Mungu, imekuwa changamoto. Changamoto kubwa sana. Huenda upo kwenye changamoto ambayo Biblia haipatikani. Wengi wamesafiri maeneo mbalimbali, kule kuna changamoto kabisa. Yaani kuna changamoto kwenye swala la wokovu. I know and I understand. Lakini una simu ya mkononi. You can download the Bible. Una uwezo kabisa wa kudownload Biblia. Anza kusoma hiyo. Mungu anakuona, anajua kabisa kuna ugumu wa kupata hard copy ya Biblia, lakini kwenye simu zipo. Teknolojia ipo, tumia. Watu wengi unajua ili uwe imara katika wewe kuwasiliana na Mungu ni lazima kwanza umsikilize Mungu. Hujanielewa? Mungu atusaidie hapo. Ukisoma sana Biblia, ukiwa msomi sana wa Biblia, ukiwa msomi sana wa maandiko, utajikuta unajua na unajitengeneza namna gani unaweza ukawa unaomba. Kwenye maombi yako utajua unapangilia nini, utajua unaombea kitu gani kwa majira gani, yaani utajua kabisa. Na hata swala la majibu ama Mungu kukujibu utaelewa kabisa. Hapa kaniambia nisubiri, hapa kasema ili hapana, hapa kasema atanipa kesho, hapa nimeshajibiwa tayari. Lakini kwa bahati mbaya sana watu tumejikuta tuna stick sana kwenye maombi. Please, nataka nikusaidie kitu kwenye haya mafundisho. Naomba ubadilike, mtu wa Mungu. Mimi ninakupenda, lakini Mungu anakupenda zaidi. Nataka ubadilike hapa. Zingatia hili jambo. Tumekuwa tukiomba sana. Usiache kuomba. Usiache kabisa kuomba. Usiache kabisa kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba, mtu wa Mungu. Lakini hakikisha pia unaongeza bidii na juhudi katika kusoma neno la Mungu. Biblia inasema kwenye Mithali 12 mstari wa kwanza, kila apendaye mafundisho hupenda maarifa. Na maarifa ni neno la Mungu. Maarifa ya neno la Mungu ndio tunayoyazungumzia hapa. Kwa hiyo zingatia sana hili jambo, mtu wa Mungu. Unataka umuone Mungu kwenye maisha yako kwa undani sana, akikusaidia, akikuvusha, wakati mwingine akisema na wewe aidha kwenye ndoto, akisema na wewe aidha kwenye maono, wakati mwingine hata kwa sauti kabisa, wakati mwingine kwenye mafundisho ya watumishi wa Mungu, wakati mwingine kwenye sauti za madhabahuni za watumishi. Unataka Mungu umsikie na aseme na wewe. Zingatia sana. Zingatia sana kusoma neno la Mungu. Neno la Mungu ndio utakuwa msingi wa maombi yako, utakuwa msingi wa maisha yako ya kiroho, utakuwa msingi wa wokovu wako. Neno la Mungu.
Biblia kwenye kitabu cha Zaburi 107 mstari wa 20, neno la Mungu anasema hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Hulituma neno. Neno linatumwa kwa ajili ya kuleta majibu kwenye maisha yako, lakini hausomi Biblia. Neno linatumwa kwa ajili ya kumleta mumeo au mkeo, lakini hausomi Biblia. Neno linatumwa kwa ajili ya kuachilia majibu ya maswali ama maombi uliyoyaomba, lakini hausomi Biblia. Neno linatumwa kwa ajili ya wewe kupokea uponyaji kwenye afya yako, lakini hausomi Biblia. Very bad. Majibu ya maswali yetu yote yanapatikana kwenye Biblia. Nataka nikusihi mtu wa Mungu, tujitengenezee utaratibu basi, tujitengenezee utaratibu, mimi pamoja na wewe. Tuanze kumtafuta Mungu kwa njia ya neno lake. Tuanze kusoma Biblia. Tafuta hata dakika kadhaa asubuhi, soma hata mistari kadhaa. Nenda mchana, dakika kadhaa soma. Nenda jioni, dakika kadhaa soma. Usiku ukipata muda amka, soma dakika kadhaa. Swala la kuomba endelea nalo kabisa, lakini tengeneza ratiba mpya ya kusoma Biblia. Huwezi ukaniambia uko busy. Huwezi ukaniambia uko busy. Labda kama Mungu sio wa kwanza kwako, kama mambo ya Mungu sio ya kwanza kwako, hapo sawa. Lakini huwezi ukaniambia uko busy na wakati unapata muda wa kuchat, unapata muda wa kula, unapata muda wa kunyosha miguu. Sijui kama unanielewa vizuri. Hauwezi ukakosa muda wa kumtafuta Mungu au kusoma neno lake. Neno lake ndo msingi. Biblia inasema neno lako ni taa ya miguu yangu, ni taa inayokuangazia wewe kutembea salama, kutembea salama. Ni lazima neno la Mungu lijae ndani yako. Watu wamekuwa wakilalamika sana, mimi nainuka naanguka tena, natenda sana dhambi, nafanya hiki, najaribu kuachana na dhambi lakini nashindwa. Biblia kwenye Zaburi inasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi Mungu wangu. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, ili usitende dhambi, ili uishi maisha matakatifu, ili uishi maisha kumpendeza Mungu. Zingatia hili jambo, neno la Mungu na lijae ndani yako. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Tumepata wakati mzuri wa kufundishana jambo hili kwa ufupi, lakini tunaendelea. Tunaendelea mtu wa Mungu, hakikisha unaendelea kufuatilia haya mafundisho. Mungu ana mpango mzuri sana na maisha yako. Ana mpango wa kukuinua, ana mpango wa kukusaidia, ana mpango wa kukuwezesha kwa kiwango kikubwa sana, hasa kwenye maisha yako ya kiroho. Mungu akutunze kwa ajili ya ufalme wake. Shalom.